Sijui kama imewahi kukutokea, unaweza ukapewa neno na ni neno la siku moja tu, usipolitumia kesho halina kazi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kesho lina kazi kwa sababu ni neno la Mungu katika Biblia, lakini kesho haliwezi kufanya kazi ya nguvu kama ambavyo ingekuwa siku ulipotii. Kwa hiyo siku ya leo unachojifunza kina nguvu zaidi sana mpaka utakapojifunza kingine. Lakini kama ukisikia Mungu anakwambia endelea kuomba somo la chakula, Mungu akupe neema ili usile ndotoni, usitoke kwenye somo la chakula. Bwana Yesu asifiwe. Usitoke kwenye somo la chakula, pitia baadhi ya vitu. Kumbuka ile Yohana 6:56 inasema ulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anakaa ndani yangu nami ndani yake. Ukipata threat yoyote wakati unataka kupumzika, ukajua kuna nguvu za giza zinataka zitembee hapa, unakumbuka aulaye mwili wa Kristo. Maana yake nimekula mwili wa Kristo, naambia Kristo ninalala ndani yako, ninapumzika ndani yako. Hichi kipindi kigumu, hii confusion ninayopitia, ninaiweka ndani yako. Watakatifu, ukiwa kwenye majaribu, kipindi ambapo unakuwa unasukumwa sana kusema maneno mabaya ama kumkatia tamaa Mungu, mwambie Mungu katika magumu unayopitia yazaliwe makusudi yako. Bwana Yesu asifiwe. Sio kazi sana kusema hilo neno. Najua unaweza ukawa unaumia ndani, unachoka, unatamani kutoka hiyo sehemu uende kwingine, lakini katikati ya lile chozi tamka tu hilo neno, mwambie Kristo, natamani katikati ya haya machozi lizaliwe kusudi lako. Between this pain, between this sorrow, I want your will to be born. Holy Spirit, tunaingia somo jipya zuri kabisa ambalo Kristo ameliachilia na limetoka mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama ni Kristo mwenyewe ameliachilia, kuna kitu anakwenda kufanya kwenye maisha ya mtu. Mungu akakusaidie ukasikie mara moja ukaelewe mara mbili. Maana Biblia imesema mara moja amenena, mara mbili nimesikia. Kwa hiyo Mungu akalifungue sikio la ndani ukasikie, ukaelewe, na ukitoka hapa hicho unachojifunza kikaanze kwenye maisha yako. KUYATAMBUA majira na yanavyozuiliwa, KUYATAMBUA majira na yanavyofanya kazi. Baba, katika jina la Yesu nalifunika fundisho hili kwa damu yako. Neema yako ikawe na wote watakaosikiliza, wa nje na wa ndani. Nguvu zako zikawafanya wakayatambue majira, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. KUYATAMBUA majira na yanavyofanya kazi, KUYATAMBUA majira na yanavyozuiliwa. Nitasoma katika kitabu cha Luka sura ya 19. Bwana Yesu asifiwe. Luka sura ya 19 mstari wa 43 na 44. Msomaji wangu umefika hapo? Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote. Kukuhusuru maana yake kukufanyia husuda. Bwana Yesu asifiwe. Kukuhusuru maana yake kukuotea. Kwa hiyo hapo kwenye kuhusuru, kama hujapaelewa, maana yake ni kuotea. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Israel na Palestina ama na maadui zake wengi walikuwa wanapigania kwenye sehemu ina bonde linaloitwa Megido. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia Daudi na Goliathi walirushiana mawe pale, ni bondeni, ni bonde linaitwa Megido. Nusu ya bonde inaitwa Arma, huku nusu inaitwa Megido. Kwa hiyo unaposikia kuhusuru, maana yake wewe hujajiandaa na ubaya, alafu adui anatokea bondeni Megido, unamwona ametokea kule juu. Biblia inasema Goliathi alikaa juu ya lile bonde siku 40 akiwa anatukana majeshi ya Israeli. Na jeshi la Israeli liko pia upande wa pili wa bonde, lakini sasa hakuna wa kumtuma kule kwenda kumnyamazisha yule mtu. Ndio akatokea Daudi, the least expected, mdogo kabisa, ndio akapigana. Kwa hiyo nataka tu uelewe kwa nini Israeli imetumia hilo jina kuhusuru, kwa sababu ni sehemu ya bonde, ni sehemu ya kilima ambapo adui alikuwa anatokea pasipo wao kutegemea. Alikuwa akitokea kwa kuotea. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee tena maandiko yote mawili, 43 na 44.
Kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 43 na 44 imeandikwa, kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote.
Simama hapo.
40.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa siku zitakuja Ameweka mkato. Adui watakujengea boma, tena ameweka mkato. Kukujengea boma wameweka mkato, maana kila ambacho adui anakifanya ni process. Bwana Yesu asifiwe. Alafu utaona mstari wa 40 anasema kwa nini amefanya hayo yote alafu wewe you are unaware? Ni kwa sababu HAUKUYATAMBUA majira. Kwanza amekuja amekujengea wigo, kwa hiyo unazunguka mazingira yale yale na unarudi pale pale na unakuwa vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema tena atakuzingira pande zote. Ukienda kazini unakutana na watu wa vile vile, ukifika nyumbani unakuta watu wa vile vile, ukipanga sehemu mpya basi at least upumzike, unakutana na watu wa vile vile tena, kwa sababu amezungushia watu pande zote. Lakini kwa kujifunza kilicho kwenye mstari wa 40 utakuja kugundua ni kwa sababu haukuyagundua majira. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi sana mabaya yanatokea kwa watu kipindi wamerelax. Mara nyingi mabaya mengi ya watu yanawakuta wakati wako katika comfort zone. Ukiwa umekaa katika comfort zone yako, ndio adui anajenga boma. Kwanza amekuzingira, pili amekuzungushia maadui, tatu anafanya vile anavyoona yeye ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa sababu hukujua majira yale ya kujiliwa, majira ya kujiandaa yalikuwa ni yapi. Wakati wa kujiandaa watu wakatawanya. Bwana Yesu asifiwe. Wengi sana wamepata hizo privilege za kupata wakati wa kuandaa, lakini walitumia kutawanya kwa kuwa hukuyajua majira. Sasa leo Mungu anakujulisha wewe majira ili ukawe mwalimu wa majira kwa mwingine na ukawe mwalimu wa majira kwako, kwa sababu kuna kitu kinaitwa Kairos moments ambazo ni kipindi cha neema kubwa kinachotokea kwa muda mfupi ambacho Mungu anaweza akakiachilia tena mbele. Sisi tunakiita neema. Ninaomba Mungu akaachilie Kairos moment yako kwa jina la Yesu. Kairos moment yako ambayo uliipoteza huko nyuma ikurudie huko mbele kwa jina la Yesu. Niendelee.
Mstari wa 44, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Pigia mstari hapo kwa sababu haukutambua majira ya kujiliwa kwako. God is good all the times. Watakatifu, nikielezea kila kitu in details, kama unakielewa wewe ni sawa, lakini kuna watu humu ambao wametoka kuokoka muda sio mrefu, wanataka kuelewa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naelezea majilio kwenye ulimwengu wa roho. Majilio ni kipindi ambacho Mungu anakiachilia kwa mwanadamu ili akuletee neema zako. Majilio ni kipindi ambacho Mungu anaachilia uplifting yako. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi ambapo kila unachokishika kinafanikiwa ndio kinaitwa kipindi cha majilio. Kipindi ambapo kila ambacho unakifanya it seems to prosper ndio kipindi kinaitwa kipindi cha majilio. Kwa hiyo Mungu anachokuongelesha kwenye hilo andiko ni kwamba kipindi cha majilio kimefika, alafu haujajua. Kwa hiyo kuzimu ama ufalme wa giza umeona kwamba huyu anaenda kushine. Something good is happening to this family. Angalia, katika wiki moja wote wamepata leseni walizokuwa wanatafuta. Katika wiki moja wote wamepata hizo allowance na wamepata fedha, wanakwenda kusafiri. So something must happen to distract them. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisikia majilio yako yamekaribia, sio kipindi ambacho unatakiwa ukae nyumbani ule unachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi ambacho unatakiwa ujinyime kidogo. Mfano, Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kwenda kwenye ibada, labda it's a prophetic church. Umeenda kwenye ibada na mtumishi amesema pale nyuma, naona mwezi wa tatu kuna mafuriko ya fedha, kuna mafuriko ya neema, na ukasema amina baba, ukapokea ukaanguka kabisa. Ukiinuka pale ghafla, mwezi wa pili mwishoni unaanza kuwa na misfortune. Mwezi wa pili mwishoni unaanza kuwa na kugombana na watu ambao walitakiwa kuwa msaada. Alafu mwezi wa tatu tarehe 1 unaingia na deni. Mwezi wa tatu tarehe 2 unaingia na kibao cha shafu. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kushangaa, nilitamkiwa mafuriko ya fedha, mafuriko ya baraka, lakini what is happening is to the contrary. Alafu ule mwezi sasa wote unapita mkame, unaanza kuquestion credibility ya ile prophecy, kwamba mbona kila ninapopata prophecy mambo haya yatokei. Watakatifu, prophecy yoyote ili itimie, you have to squeeze yourself to the realities of heaven. Bwana Yesu asifiwe. Ili jambo la kimbingu litokee, ni lazima ujibane wewe mwenyewe, ufanane na uhalisia wa kimbingu, ndilo jambo lako litokee. Kwa kuwa watu hawajajua majira ya kujiliwa kwao. Kuna mtu Nilimtabiria mimi, akatabiriwa na mtu mwingine kwamba tarehe 2 au 3 za mwezi wa kwanza mwaka huu kuna majilio yake, na I am telling you the truth, hayakuja. Sio kwamba wote wawili tulitabiri a false prophecy, lakini kipindi kile kilipofika, hata ile siku ilikuwa the worst day of his life. Ni siku ambayo ilijaa sana huzuni, ni siku ambayo ilijaa sana mambo mabaya na simu za kukatisha tamaa. What is happening? The realm of the spirit ina function na moto. Bwana Yesu asifiwe. Kuzimu kuna moto na Mungu wetu ni moto. Sasa kuna moto unatakiwa kutengeneza njia ili moto wa Mungu uweze kupita. Lazima wewe mwenyewe ucomply na ule moto ufanane nao. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kwa nini Mungu ameleta somo hili? Kwa sababu kuna majilio ya mtu yamefika, lakini ndani yake kwa sababu ya uonevu wa shetani anaishi kikuonewaonewa, ameacha mapambano. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti kati ya kupambana na kuonewa. Kuonewa unakuwa unajibu tu mapigo kwa sababu umepigwa, I have to respond. Lakini ukiwa katika mapambano, hata wakitulia unawashambulia. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Mungu anataka ukajue majilio yako. Mungu anataka ukaone boma, ujue kwamba hapa nimejengewa ukuta, hii sio kawaida, huyu sio mimi. Kupata hizi pesa ninazopata saizi, this is not me. Kuna boma sehemu linanifanya nizunguke nirudi pale pale, alafu mwisho wa mwezi nifarijiwe. Nafarijiwa na kitu kinaitwa salary. Nafutwa machozi ya umaskini, toa machozi ya umaskini in the name of deni ambalo litakuja tena kuzaa deni. Maana ili nijilipe kutakuwa na riba. Kwa hiyo majilio yangu sijayajua. I have to do something. There must be a way out. Bwana Yesu asifiwe. Naongea tena, nasema there must be a way out. Ukiona unakwama unarudi pale pale, kuna aina ya hekima umeikosa, kuna mafunuo ya kimbingu umeyakosa. Labda somo la leo ndio mafunuo yako, uende ukavunje boma. Usiku wa leo kuna mtu atakuwa tu na maombi ya kuvunja boma. Usiku wa leo Mungu, kuna mtu atakuwa tu na maombi ya kuvunja waliozingira. Haiwezekani watoto wako wote wa kiume wakawa na tabia za kufanana wakati hawajapanga. Bwana Yesu apewe sifa. Haiwezekani ukawa unapigwa mapigo yale yale in and abroad. Kila unapoenda unakuta na maadui wale wale, na adui zako sio wachawi, labda ni adui tu wanaokuonea wivu. Kila unapoingia haukutani na burden bearer. Burden bearer ni mtu ambaye anakupenda kisirisiri na anakubebea udhaifu wako kisirisiri, na labda kukwambia atakwambia siku moja moja, lakini kuna watu kila wanapoingia wanaonekana tishio, maana yake wamezingirwa pande zote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakutambulishe majilio yako. Mtakatifu, majilio yakija ulimwengu wa roho unaonyesha kabisa kuna kitu kinakuita. Sasa kibaya kabisa ni pale ambapo a prophet will speak out akasema kwamba ninaona kuna kitu kinakuja, and I will not stop speaking, kwa sababu unajua una uwezo wa kusacrifice. Waulize watu ambao walipata breakthrough Jumatatu tatu zilizopita ilikuwaje? They almost gave up. Wakasema hii kwani sitafanya, hichi kitu sitakiendea, kama ndio hivi ninaogopa sitakanyaga hata hiyo hatua, lakini something good came out. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakufundisha wakati wa majilio yako. Yesu alikuwa anajua kwamba nikiingia Yerusalemu kuna kitu kinaenda kutokea, lakini humo humo Yerusalemu ninaenda kufanyika mbegu. Maana nitakufa, nitazikwa, alafu nitafufuka na kweli, na ile kweli itapandikizwa kwa watu 12, na wale 12 watazaa wengine na wengine mpaka tutajaza dunia. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Unaanza kupata picha maana ya majilio. Unaanza kupata picha maana ya majilio mtakatifu. God is good all the times. Mwanzo sura ya 18. Mwanzo sura ya 18 mstari wa 4 na wa 5.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 4 na wa 5 imeandikwa, na yaletwe basi maji kidogo mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo mkaburudishe moyo, baadaye mwendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu.
Yes.
Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeona maneno ya kinyenyekevu hayo? Unajua nani anaongea? Anayeongea ni tajiri mkubwa sana wa hilo eneo lote.
Bwana Yesu asifiwe. Anayeongea ni tajiri mkubwa sana, anaomba, anawaambia niwaletee maji. Amewaona watu ambao nafsi yake imedecide kwamba hawa watu wamekuja na msimu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wamekuja na kuinuliwa kwangu. Kwa hiyo Ibrahim huyu anayeongea hapo ni Ibrahim, anawaambia njooni mnawe miguu, alafu niwaandalie chakula. Hata kama mnapita, mimi nimeshuhudiwa moyoni mwangu kwamba kuwapeni nyinyi chakula ni msimu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Msimu mpya unaweza kuanza na kula chakula, ndicho Mungu anachotaka ujue. Kwa hiyo ukiona unaletewa vyakula kwenye ndoto, ama roho ya kukatishwa tamaa, ama kitu kinakushuhudia ndani, acha na ibada, acha na kwenda kanisani. Umo kanisani, mwisho wa siku utaishia kufa. Bwana Yesu asifiwe. Utaishia kupoteza kila ambacho ulikikusanya. Ujue ni msimu umeonekana na kuzimu inahubiri to the contrary. Ibrahim alikuwa chini ya mwaloni wake na akaona malaika watatu. Alipoona wale malaika, nafsi yake ikamlipuka ndani. Nafsi ilipomlipuka ndani, akajua kwamba hawa ninabidi niwalishe ili wanifungulie mlango. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim akawalisha wale malaika, na guess what? Wakati anaondoka wale malaika wakaacha profesi. Wakamwambia majira kama haya mwakani kuna kitu kitakuwa kimetokea. Hapo the man is 99. Biblia inasema alianguka kifudifudi akacheka. Kucheka kwake sio dharau, alishangaa yeye kujishangaa kama mwanaume, alishangaa kuhusu Sara. Akasema Sara wangu ana miaka 90, akabeba kweli mimba, lakini kwa sababu ilikuwa ni msimu mpya na aliuelewa, wale malaika hakuwaacha wapite, akawazuia, msimu ule ukafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka ukajue msimu wako mpya kuna vitu vinatakiwa vipokee kuliko vingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli sasa hizi unatafuta kazi, ni kweli sasa hizi unapambana kurudisha kibali chako, lakini kula kwako ndotoni ni kwa muhimu zaidi. Na ndio maana nakuombea kila siku Mungu akutokee ndotoni, akulishe ambacho alilisha Ibrahim. Bwana Yesu apewe sifa. Akuletee ile roho ya imani na unapoletea. Bwana Yesu asifiwe. Msimu mpya ukiwa unakaribia kuanza, unaweza kula ndotoni hata mchana. Unajua hivyo? Unaweza ukasema nitaomba baada ya nusu saa, ngoja nilale. Ukilala unaota watoto wa shangazi yako wanakula mezani, alafu mmoja anakuletea kitu mdomoni. Akikuletea ukila, ukiamka unasikia hapa panateleza na umebeba bonge la hasira kifuani, tayari umekula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msimu mpya unaanzaga na vyakula katika ulimwengu wa roho. Msimu mpya unaanzaga na kitu kinapita kwenye uso wako, na pale pale mashambulizi yanaanza. Sasa mashambulizi yakianza, you are supposed to be in a hot atmosphere. Bwana Yesu asifiwe. Kama upo kwenye ndoa, kuna watu watakuwa wanaelewa kila mkitaka kupiga step mpya, kila mkitaka kuchukua hatua mpya, hapa katikati kunaanza magomvi. Mlikuwa mgombanaji hivyo, lakini mkishasema tuweke mabanda tufuge nguruwe, anakwambia sawa mke wangu, milioni 20 hapa, ndio mnaanza kidogo kidogo, kila mkipishana kwa mbele, kila saa kunakuwa kuna vitu vidogo vidogo, na kwa sababu mkishaishi pamoja mnazoeana, kwa hiyo kuna ugomvi pia, kuna magomvi kwa sababu ya mazoea. Anakujua jinsi ulivyo, kwa hiyo kuna vitu vinawagombanisha, na pale katikati mkishagombana kuna maneno mkitamkiana, ile breakthrough ina wait for another 8 months. Bwana Yesu asifiwe. Ile breakthrough sio kama haitokei, lakini itatokea baada labda ya miezi 8 mbele, kwa sababu hakutambua majilio yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mkiyatambua majilio, kuna ugomvi utauepuka. Mkiyatambua majilio, hata msipoelewa ndoto mtaziombea kwamba kama zimebeba maana zenye madhara, tunatuma maombi yetu kama wekezo. I am sending my prayers and investment kwenye lile dhara, ili lile dhara lisinipate. God is so good all the times. Majilio ya mtu yakianza, watakatifu, unaweza ukawa haujawahi kupata shida tukiomba, ila majilio yakikaribia, kuna vitu ndio vinaanza kulipuka. Unasema nilikuwa sidondokagi, nilikuwa sipatagi hii shida, lakini mbona nimeanza kuipata hii shida? Kuna vitu navisikia vinaniambia niende kwenye gari wakati zinakimbia niingie. Kuna kitu kinaniambia ni bora nichukue vidonge, ni overdose, ninywe nife. Kwa nini sasa hizi nimekuwa suicidal? Ni kwa sababu kuna majilio kwenye familia, labda kuna watu hawainuki kwenye level ambayo wewe umeinuka, na ukifika hiyo level kuna kitu kinaanza ndani yako kuchafua nafsi ili usivuke. Kuna watu walikuwa nawaombea, kuna mtu alikuwa anamwombea ni Msukuma, Nilikuwa namwombea, naomba kila kitu akijidhihirishe. Roho Mtakatifu akaniambia nyamaza unisikilize. Niliponyamaza nikasikia ndani kwao watu hawapatagi degree. Na nikwambie kitu cha ajabu sana, ameshasoma mwaka wa kwanza wote chuo kingine na imeshindikana kule kuendelea. Ameinuka tu lecture, amekuwa adui mkubwa sana, amefuta kila kitu kinachohusu first year, amemwambia ianze upya hapa hapa ama jua utakavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. And it's not easy kusoma chuo kile kile ambacho ulishasoma na watu mwaka mzima, wao wameingia mwaka wa pili, yeye yuko mwaka wa kwanza, akahama mkoa. Alipohama mkoa, changamoto zile zile alizozikuta huku akazikuta huku alipokuja kuanza fresh. Niliposema yule anayezuiliwa kwenye elimu, mapepo yakaanza kufunguka. Kuna roho zinafumuka kwamba zinasema watoto wa kike kwenye hii familia hawatakiwi kuvuka form 6. Yeye amevuka, ameenda diploma, amesoma. Sisi tuliapia wasome chuo, maana yake majilio yao hawajayajua. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kapime vita kubwa ya mama yako ama ya shangazi ama ya nani, kama wewe ni wa kike. Ile eneo lenye vita ndio ile eneo ambalo lina vita pia kwako. Kama ni wa kiume, baba yako amepata demotion. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu aligombea urais, nadhani haina shida kumkutaja. Kuna mtu amegombea urais zaidi ya mara 6 kwenye sehemu fulani, lakini akawa to the point of almost na kutawala, anaikosa ile nafasi. To the point of almost kutawala, anaikosa ile nafasi 6 times. Ukitoka kwenye familia ya mtu kama yule na ukiwa wa kiume, unatakiwa uwe makini sana na spirit inaitwa spirit of near success syndrome. Yaani mafanikio yanafika mpaka hatua ya mwisho, alafu inageuzwa hivi, unakuwa wa mwisho tena. Lazima uwe makini na hiyo spirit, kwa sababu kile kitu kinamzuia yule ndicho ambacho kitakuwa kinapambana na wewe, hata kama wale vessels waliokuwa wanatumika sio wale wale. Bwana Yesu asifiwe. Watainuka vessels wengine. Kumbuka Mungu ana vessels duniani na shetani ana vessels wake duniani. God is good. Kwa hiyo ukiyatambua majilio, Ibrahim alitambua majilio, akajua wageni wanaokuja hawanihusu, wanaenda sehemu nyingine, lakini hawa sio wa kupita, waache baraka chini ya mwaloni wangu, waache baraka sehemu ambayo nakutanaga na Mungu. Wakati anaongea vile, hadi did know kwamba wale ni malaika, lakini kumbe anaongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Yes. Mungu akakufunulia majilio yako. Kuna aina ya ndoto ukiona wiki nzima unaota mambo ya shule, mambo ya shule, kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu unaota mambo ya shule, maana yake majilio yako yamefika. Kuna kipindi, kuna turning point Mungu anaitaka, lakini kuna maandalizi Mungu anataka kukuonyesha kwamba hujajiandaa, na sasa anataka kukutambulisha. Mtakatifu, kuna vitu hata kama uamini ulimwengu wa roho vikitokea unaamini kuna ulimwengu zaidi ya huu. Haiwezekani wewe peke yako ukaota shule wiki nzima. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuna spirit being inataka kuniongelesha, lakini mimi sielewi. Na pale unaona mtu anaanza kuwa searching, anaenda kwenye internet anatafuta wasoma nyota, anaenda kwenye internet anatafuta mtu yote ambaye anaitwa prophet, anatuma message kwenye inbox kwamba mtumishi, nimeota. Nimeotaje? Nimeota na niko shule ya msingi, niko na marafiki wa sekondari, marafiki wa primary, marafiki wa kindergarten kama huko ulikuwepo, na marafiki wa chuoni. Ukituma ile ikijibiwa kama sio jibu sahihi, haupati amani. Bwana Yesu asifiwe. Ukayatambue majilio kwa jina la Yesu. God is good all the times. Ufunuo sura ya kwanza. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8.
Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8.
Asifiwe. Mimi ni Alfa na Omega, amewekea mkato. Mimi ni mwanzo na mwisho, ameonyesha majira. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi ni mwanzo na mimi ni mwisho. Mungu anakufunulia kwamba mwanzo wa majira na mwisho wa majira umeshikiliwa na yeye. Na mwanzo wa majira kama hautakabidhiwa kwake, ambao unakuhusu wewe, mwanzo wa majira ataushikilia adui yako. Na kwenye huu ufunuo amefunua ni nani anashikaga majira na anayashikaga saa ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Siku yoyote ama sehemu yoyote kwenye maisha yako ukiona mashtaka, ujue kwanza ndani ya mashtaka kuna sababu, lakini pili ndani ya mashtaka kuna uadui. Amina.
Kama umewahi kushtakiwa, najua kama ni mfanyakazi utakuwa unaelewa haya mambo. Unaweza ukashtakiwa na mtu alafu ukakutoa innocent, akarudi kwako tena kama rafiki, sikujua bwana, sikujua. Unajua kuna namna atatengeneza tena friendship, na ulivyokuwa na mawazo madogo unamruhusu kuingia kwenye maisha yako. Lakini kumbuka hata essence ya kutengeneza shtaka ni kwa sababu ndani yake kuna uadui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Kristo anajitambulisha, anasema mimi ni Alfa na mimi ni Omega, mwanzo na mwisho. Anasema aliyekuwako, maana yake aliyekuwa na majira mikononi mwake mwanzo, aliyekuwa na majira sasa hizi na atakayeshikilia majira yajayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa unataka uyashikilie majira yako peke yako, ujue kwamba kwako itashindikana. Lazima majira ya usaidiwe kuyashika na Alfa na Omega. Lazima majira yako ya mwanzo, kipindi chochote utakachoona kuna utofauti umekuja kwenye maisha yangu, ni taarifa. Ni taarifa kwamba ulimwengu wa roho kuna kitu umeachilia. Bwana Yesu asifiwe. Watoto walipokuja kusoma hapa neno, kuna wengine wakatunzwa, kuna wengine wakaonyesha kabisa utumishi ndani yao. Ukishika maiki pale ukasema hawa ni watumishi, hawa ni kina nani, Mungu awabariki, awalinde, afanye nini, yale maneno yakitamkwa madhabahuni, kuzimu inatengeneza awareness fulani. Unachotakiwa kukifanya kila siku ni kuwakava na maombi. Kila siku kuwafanyia spiritual covering. Hii spiritual covering ni 15 years to come. Watakapokuwa na kile, unajua kuna kipindi katika umri wa kijana hataki kuingiliwa kwenye maamuzi. Na ni kipindi ambacho hata wewe mzazi atakuwa outsmart. Hautaweza kujua baadhi ya vitu wanafanya. Sasa hivi katika umri fulani kuna vitu hawezi kukuficha, lakini 90% ya vitu wanavyofanya wenye 16 to 19 hauwezi ukavijua. 90% ndicho kipindi ambacho anahitaji sana kupata spiritual covering ya msingi unaotengeneza leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anything that is of God ikiwa exposed, adui anakuwa anajua na anajaribu kufanya kitu to the contrary. Utakapoambiwa fulani ndio mtu wako sahihi kwenye ndoa, kitatokea kila kiashiria kukuonyesha kwamba sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna couple fulani ya marafiki zangu walitangaziana wenyewe wakiwa wanatembea barabarani, wakashikana mkono, wakasema we will make sure our couple tortures hell. Uchumba wetu, ndoa yetu itaitesa kuzimu. Kutokea pale yule kijana kuja kuniripotia, anasema mimi kila siku mimi ndo naanza kutuma message, huyu mwenzangu atume. Ameanza kubadilika, amekuwa na kiburi. Yani unajua, yani unakuta relationship mimi ndio naihold kwa nguvu. Wakaenda hivyo mpaka inafika kipindi watu wanataka wanaachana. Bwana Yesu apewe sifa. Everything inaanza kustrike ile relationship kwa sababu ya walichokisema. Kuto kutambua majira ni hatari. Kuto kutambua majira ni kushindwa kuyaishi majira. Kuto kutambua nyakati. Biblia inasema wana wa Isakari waliyatambua majira na ndugu zao wakawafanya kuwa wakuu wa wengine. Ukishindwa kuyatambua majira huwezi kuyaishi. Huwezi kuishi majira ambayo umeshindwa kuyatambua. Kuna vipindi vya watu vinaanza na machozi, kama vile unavyozaliwa hauwezi ukaja unacheka. Ukija unacheka hatukulei, tunajua mtoto ana shida huyu. Alipozaliwa alicheka, akuja amefunga mikono, kaja kafungua mikono hivi anacheka. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo vinavyoanza. Misimu ya watu inaanza na machozi. Misimu ya watu inaanza na kupita kwenye njia nyembamba. Dhambi inafanyika ile siku, labda wanalewa ama anaogeshwa pombe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza akayashika majira ya miaka yako 10 inayofuata kwa kukushika kwenye birthday yako moja. Labda unasema kipindi hicho nilikuwa na hela chafu, basi akanunua waini ya pesa nyingi. Yaani huwezi amini, siku ya birthday yangu nilinawa waini. Ile waini inataja. Ama ukafanya dhambi siku ile ya birthday, nataka watu wengine pia waone, wajue kwamba siku ya birthday inabeba majira ya miezi 12. Kila mwezi una majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani hapa anaweza kuajiriwa ofisi ambayo kuna miezi hailipi? Kabisa inasema kwamba we will pay you monthly. Mkataba umeandikwa we will pay you monthly. Alafu bosi anakuita ofisini anakuambia, ndugu yangu, mshahara mwezi wa pili na watatu na wanne sahau. Wewe utachukua mwezi wa kwanza na wanne. Huwezi ukakaa ofisi hiyo. Ndivyo alivyo Mungu wetu, ana mkate wa siku. Ule mkate wa siku ukikusanywa mara 30 ndio unakuwa majira ya mwezi. Kwa hiyo unapofanya kitu kibaya siku ya birthday, spiritual birthday ama physical birthday, kuna mbegu inapandwa kwenye mwezi mzima, kwenye mwaka mzima. Kwa hiyo mwaka mzima una misimu 12. Hii injili inaeleweka? Naomba nipungie mkono kama injili inaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mafundisho haya ni mafunuo. Amina. Kwa hiyo unaelewa?
Unanielewa mtakatifu? Mwaka una majira 12 na kila majira unatakiwa upate neema yako. Akikushika mtu siku ya birthday, Bwana Yesu asifiwe. Ikishikiliwa siku ya birthday ama siku ya mwaka mpya, mwaka mpya wakati unaanza ukatamkiwa kwamba wote walioenda mjini ambao wanatumiagi message, mwaka utaisha kama ulivyoanza hivi. Kama sasa hizi hawana, hawatakuwa nacho hivyo hivyo. Na wewe mwaka haujakukutia kwenye mkesha wa crossover huko. Kanisani kwenu kuna crossover ama kuna mkesha wa Exodus wa kuvuka. Wewe haupo, uko kitandani unang'ata midomo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka unakuwa hivyo hivyo mang'amng'amu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwaka utaisha hivyo kwa sababu kipindi cha kufunguka majira mapya kuna mbegu mbale ilipandwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeviona hivi vitu vipo. Siku ya birthday kuna watu wanakutunza. Na unajua watu wakishatunzwa hawezi, yani huwezi ukawaza beyond that. Keki ina jini. Bwana Yesu asifiwe. Fedha ina tamko. Ile bia ina tamko. Kwa hiyo umeoshwa mikono, umetoka pale tena, umepewa zile fedha, umetunzwa, zimemiminwa pia pia pia. Jipime ule mwaka mzima kama wewe ulipata fedha kiasi cha kumimina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapojifunza somo la majira, unajua kwamba shetani ana maarifa ya kushika majira kabla ya watakatifu kujua hayo mambo, na anajua jinsi gani ya kushika majira. Satan is working through jealousy. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia wivu. Kwa hiyo akitaka mtu ayafuatilie maisha yako, simply yale maisha yanapandikiziwa wivu. Kuna mtu anakiri hakupendi, lakini haachi kufuatilia maisha yako. Kuna mtu anakiri kwamba unamkera, akikuona anachefukwa, lakini wewe anayekuangalia kuliko watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akufundishe somo la majilio ili ukikaa ujue kwamba keki, zawadi, hichi kitu hakiko sawa. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Hii injili inaeleweka. Kwa hiyo tunaanza kuziombea birthday zilizopita, si ndio? Na ile ile birthday, ile siku ya kuzaliwa, alafu tunaomba kwa ajili ya zinazofuata. Na kama kuna birthday inakuja mbele yako, jua kabisa masaa 12 ya ile siku, masaa yake 12 ni mbele za Bwana. Uko na sadaka yako ya shukurani, alafu unamwambia Mungu, nafungua milango yote 12. Vinavyowatokea watu kwa mwaka mzima vinitokee vyema kwa mwezi mmoja. Watakatifu, Mungu anaweza kuweka mwaka ndani ya mwezi. Sio kama unajua hilo. Mwaka mzima Mungu akaweka ndani ya mwezi. Na ndicho Mungu anataka ukajifunze. Miezi mitatu iliyobakia, kama kuna majilio yako ya miezi yote uliikosa, ukayapate sasa kwa damu ya Yesu. Majilio yako yakakuja mwezi wa 10, 11, 12, ukavipate vitu vyako kwa jina la Yesu Kristo. Ukayatambue majira. Mwezi unapoanza, ile siku ya kwanza ya mwezi, ikakukute mezani kwa Mungu ukiwa unaomba, vyakula vya siku ile vyote umevitakasa, umeviombea, umevifunika kwa damu ya Yesu. Unamwambia Kristo, ninafungua majira ya huu mwezi kwa damu yako. Watu wengi wanashukurugi Mungu majira yakiisha salama, lakini yakianza, lakini yakiisha hapana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameombea majira yanayoisha, hata yakiisha hujui? God is good all the times. Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Anasema mshukuruni kwa kila jambo. Mshukuru Mungu wakati wa kumaliza msimu na mshukuru Mungu wakati wa kuanza msimu. Mwanzo wa mwaka na mwisho wa mwaka kuna shukurani unafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Na shukurani za mwisho wa mwaka zinakuwa na matamko. Watakatifu, usishangae kuona kuzimu inasababisha ajali nyingi mwisho wa mwaka. Pale inakuwa inakusanywa stock ya damu kwa ajili ya mwaka unaokuja. Bwana Yesu apewe sifa. Unapofunga na kuomba mwisho wa mwaka, unakusanya stock ya baraka kwa ajili ya mwaka unaofuata. Nakupa hii siri, ukipenda utaifanyia kazi. Mwezi wa 12 tarehe 1 mpaka tarehe 18, you are fashioning the next year. Sijui unaelewa? Unaufashion mwaka ujao, unakuwa na maombi ya shukurani na maombi ya investment, unawekeza juu ya mwaka unaofuata. Iwe ni kwa kufunga ama ni kwa kujiweka tu wakfu. Na kuanzia hapo 19 you can eat all you want. Shida ni kwamba watu wanatumia mwezi wa 12 kucompensate. Kwamba kwa mateso yote niliyopitia, kwa shida zote zilizonitokea, mwezi huu wa 12 kwanza kabisa, kama nimeshindwa maisha hapa, narudi nyumbani nikale ndizi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Utakwenda utakula ndizi, utaondoka, utatambika pia juu ya kaburi kwa bahati mbaya. Na ukimaliza kutambika juu ya kaburi, ukirudi huku ni fimbo zile zile. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo unaposikia kuna kabila inasafiri mwisho wa mwaka, wanakwenda nyumbani, wanaenda kushika majira ya mwaka unaofuata. Na mwaka unaofuata kile ambacho kinawakabidhi majira, kile ambacho wanakisemesha kinawapa pia majira ya huo mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka mtakatifu? Tuna nyimbo tunaimba, tunasema sisi tuliokoka tunachezeaga wapi? Watu wanaonyesha kanisani wanasema hapa hapa. Na sisi tuliookoka majira ya mwaka mpya tunayakamatia wapi? Hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukisafiri jua kwamba majira ya mwaka unaofuata unayapatia madhabahuni. Kuna wengine labda decision wise, kwa watu wengine wanaamua kwa ajili yako wapi pa kwenda. Kwa hiyo kama kuna mtu anaamua, that is okay. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna watu wanaamua uende wapi mwisho wa mwaka, hakikisha unaenda, lakini Mungu wako yuko ndani yako. Hakikisha majira ya ule mwaka unaofuata hayafanani na kile wanachokiomba wao. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Shukuruni kwa kila jambo. Shukuru kwa msimu unaotoka. Ukiona vyakula vimeanza ndotoni ama kukatishwa tamaa ama wadui umechachama sana. Watakatifu, kuna adui ananyamaza, lakini kuna kipindi unashangaa na kuwa more than active. Unawaza nimemfanyia nini huyu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao mko kwenye ndoa na mtakuwa mnavijua hivyo vipindi, ukiwa umekaribia kufunga ndoa, wale waliokuwa nao huko nyuma wanaanza kutuma message kwamba tunakuona unaolewa na kichwa hicho. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona, na anaanza kukukumbusha baadhi ya madhaifu yako, na mwingine anafika mbali hata kukuambia kwamba sasa hiyo siku ya harusi nitatokea, nikuone tu ndani ya shela, nikuone ndani ya suti ulivyo. Ni kwa sababu gani unaenda kuanza majira mapya ambayo yamkini kama wewe mwenyewe ukiwa serious yatafunga all the nonsense of the past. Sasa kwa sababu unaanza majira mapya, anataka kukuonyesha you are nothing but your past. Ndicho kinachofanyika. Ukiona past yako inaanza kuhubiri kwa nguvu sana, ni kwa sababu kuna msimu unakaribia kuanza. God is good. Mungu akakushuhudie mlango mpya unapofunguka kwenye ulimwengu wa roho ukauone. Ndani ya huo ugomvi, ndani ya hayo machozi, ndani ya huko kukosa usingizi. Watakatifu, kuna watu msimu mpya ukianza majira ya kulala yanabadilika. Sio unajua hiyo? Kuanzia saa 1 mpaka saa 4 unakuwa na usingizi totoro. Unakuwa na usingizi sana, na hicho kipindi ukisema ufanyefanye baadhi ya vitu kweli utafanya, lakini ikishafika saa 5, saa 6, 7, saa 8 mpaka saa 8:30 usingizi umekatika. Unaanza pale kitandani kumwambia Mungu, usingizi ule wa saa 1 kwa nini usije sasa hivi? Lakini kumbe ni ishara ya majilio, ni ishara kwamba kuna kitu kinakuja, na Mungu ameona ulimwengu wa roho, wanakunusuru, wamekuzunguka pande zote, wamekujengea boma, na maboma wanayojenga yanaanzaga saa 6 mpaka saa 8. Kwa hiyo nimekuamsha huu muda, ninakufanya uncomfortable ili ukaelewe majilio. Haleluya. God is good. Umenielewa mtakatifu? Umeelewa ambaye sasa hizi kuna namna tu unakosa furaha? Umeelewa ambaye sasa hizi unasema ningepata wa kulala naye kanisani ningelala? Unaelewa ambaye sasa hizi umeanza kuwa na kiu ya ibada ya ajabu? Ni kwa sababu kuna kipindi kinataka kifunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii injili inaeleweka? Amina. Ayubu 32, 38, samahani. Ayubu 38:12.
Kitabu cha Ayubu sura ya 38 mstari wa 12 imeandikwa, Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza?
Amina.
Umeyajulisha mapambazuko mahali pake?
Bwana Yesu asifiwe. Kama una jicho la kiroho, hilo andiko aliongelei siku. Amina. Anasema, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeamuru asubuhi, umeamuru mapambazuko yako toka birthday yako ya kwanza? Toka birthday yako yoyote, umewahi kutamka nini kikutokee? Ama umeishia tu kuokoka pasipo maarifa? Ndio maana mwaka wako hauna tofauti na mwaka wa mtu ambaye hajaokoka. Je, umeamuru neema yako tokea mapambazuko yako yalipoanza? Umewahi lini siku ya birthday ukasema ninafunga, ninaomba, hii siku najitenga, kama out nitatoka kuanzia saa 1 jioni mpaka muda unaofuata, lakini huu muda wa mwanzoni nitakaa mbele za Mungu, nitaomba, ninataka nikajue neno langu la majira. Kila mwaka mpya una neno lako la majira. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu ulipoanza, Mungu akatupa Yeremia 1:18 kwamba Akatufanya kuta za shaba. Bwana Yesu asifiwe. Nguzo za chuma, na kweli tumejiona tukiwa nguzo za chuma. God is good. Kila birthday yako tafuta kujua neno lako la majira. Kila birthday yako tafuta kumwinulia Mungu ibada. Kumwinulia ibada, usitake ibada ya kuchanga. Kuna ibada za kuchanga tunaabudu pamoja na bado hata hizo uabudu. Kuna ibada binafsi, unaenda kanisani mpaka siku inakuwa ya tofauti. Kwa hiyo Biblia inasema siku moja mbele za Mungu ni kama miaka 1000. Ina maana siku moja ya birthday inaweza ikashika siku 1000 yenyewe, ikashika siku 1000, ikashika miaka zaidi ya 3 mbele. Umeelewa? Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mbele za Mungu inahesabika mara 1000. Maana yake ile moja inaweza ikabeba mwaka mzima. Ibada unayoinua siku ya msimu mpya inatakiwa kuwa ibada kubwa kuliko ibada yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili hii tutakuwa tuna ibada ya namna hiyo ya kumwinulia Mungu ibada tu. Ninaona kuna msimu mpya unaanza kwa ibada. Kuna msimu mpya. Hata tungepata mwimbaji angekuwa ile Jumapili, Mungu ananiambia kuna msimu unaenda kuanza wa watu. Hiyo siku hatutalia, itakuwa ni siku tunainua tu ibada. Unainua ibada mpaka uangalie pembeni. You worship beyond your character. You worship so much. Utaabudu ukiwa umelala pale, umedondoka, umedondokea kiti, unamwambia Mungu ninakuinulia ibada. Na Mungu awasaidie praise, mkatuingize hiyo sehemu, mkatuingize patakatifu kwa patakatifu. Zaidi ya kufanya mazoezi ya kuimba, mkajipange hiyo siku kwa sababu ya kufanya kitu kimoja, kutuingiza patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Ukiyatamka majira pia ina maana yanashambuliwa, tutashinda kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hatujawahi kushambuliwa tukashindwa, ndio uzuri. Nataka nikwambie, jifunze kumwinulia Mungu ibada. Jifunze kuyashika majira mapya kwa taarifa sahihi. Taarifa ulionayo, bahati mbaya wengi wakitaka kuchukua hatua wanatafuta kujua nini kiko vibaya. Kwa hiyo anasema natamani sana kulima. Hivi yule wa pembeni nani? Anaambia, yule wa pembeni mkinga. Angalia wa pembeni mkinga, mama, nenda tukalime, nenda. Umekuja law school unataka mihuri. Mtu wa kwanza aliyekuongelesha anakuambia naomba fuata mihuri. Aya, sawa tupo. Sawa tupo mama. Wamekuja wangapi wanakutafuta mihuri? Wamekuja hapa da, tupo mama, tutakuona. Bwana Yesu asifiwe. Kile unacho feeding. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya mwanadamu yote kuna vitu viwili vinashindana, na kile unachokilisha ndicho kinachoshinda. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya mtu yoyote kuna sauti mbili zinashindana, na hizo sauti unayoilisha ndiyo inayoshinda. Ndio maana kabla ya kwenda mkesha ama kabla ya kwenda kwenye ibada inayokubariki sana, kuna sauti inakwambia hauna mafuta ya gari, lala. Ingine inakwambia hii nauli iweke kwa ajili ya kesho. Kingine kinakwambia bora uwahi nyumbani, at least leo ukafue hata vitu viwili vitatu. Kumbuka ile lumbesa la nguo weka pale chafu. Alafu hapo hapo kuna sauti ndani yako inakwambia nenda kwenye ibada. Sasa ulioilisha ndio inayoshinda. Usione sasa hizi tuko kiasi hichi, kanisa litakiwa leo limejaa mpaka kule, ila kuna watu walitakiwa wawepo hapa, ila kuna sauti wanailisha na lazima ikiamua ikuzidi nguvu. God is good. God is very good. Mnanielewa watakatifu? Unanielewa mtakatifu? Ndani yako kuna sauti hizi mbili, na inayokula chakula cha kutosha ndio inayoshinda. Sasa pima unailisha sauti gani? Sauti ya adui haihitaji tu kusoma. Sauti ya adui inaweza ikalishwa hata na adui mwingine ambao unamdhani ni rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Akatamka tu neno, akilitamka lile ukasema Bwana mimi nina vita kwanza, vita ya kwanza kazini, ya pili nina vita mtaani, lakini huwezi amini hata kanisani kumeamka vita. Kwa kuna mtu simuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Kama uelewi, achana na huyo mtu. God is good all the times. Mungu akaanza kukufundisha sasa hizi kuyaelewa majira. Mtakatifu, majira yakikaribia, jitahidi kufunga, jitahidi kuomba. Mimi kuna vitu Mungu akinionyesha, nakupa mfano. Kuna mtu alinitamkia neno litanitokea mwezi wa 3. Aliponiambia vile, mwezi wa pili wote nilikuwa navuka wiki moja nyumbani, wiki moja hapa. Wiki moja nyumbani, wiki moja hapa. Wiki moja nyumbani, nimeliona lile neno likitokea. Bwana Yesu asifiwe. Every success that you want also wants you, but not this version of you. Fungua pamoja na mimi Kumbukumbu ya Torati. Kumbukumbu ya Torati sura ya 28. Umefika?
Sura 28, soma mstari wa pili, alafu Luka nenda wa 6.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 6.
28. Bwana Yesu asifiwe. Nisikie mtakatifu amesema baraka hizi zote zitakujia utakaposikia sauti ya Mungu wako na kuitii. Mwanzo wa majira kuna sauti inaongeaga. Umeelewa? Mwanzo wa majira kuna sauti inaongea. Kama uko hapo unajiandaa na ndoa, na ndoa ikiwa imekaribia, na ukiombewa ndoa ikawa confirmed, kuna watu wanakuja zaidi ya watano na wote wanaonekana wako sawa. Wote wanaonekana caring. Kipindi ukiwa kwenye low season, ukiwa single hawaji. Sio, unajua hiyo. Lakini ndoa ikikaribia wanakuja and they are so right. Wakija wote wanafanya caring ya kufanana, wanakuwa na kila kitu cha kufanana. Hujui ni nani uamue. Zile ni sauti za kiroho ili ushindwe kuamua. Sasa Mungu anasema utakapotii kwa bidii ndipo baraka hizi zitakupata. Maana yake ndani ya utii kuna proper selection. Ndani ya utii kuna kusaidiwa na Mungu kupata baraka fulani ndani ya ule utii. Kwa hiyo msimu mpya wowote unataka sauti inayokusemesha uitii. Amina. Msimu wako wa kuinuliwa ukifika, Mungu anakusemesha na anataka utii, na adui anakusemesha anataka utii. Na nikupe siri, miungu yote ina wivu. Amina. Adui akikusaidia hataki uje usimame madhabahuni useme Mungu ametenda. Na Mungu akikusaidia hataki useme, hataki uende ukashuhudie kwa adui, kwa sababu miungu yote ina wivu, inataka yule anayekusaidia ndio apate sifa. Wangapi huko ndani wanashuhuda lakini hawashuhudii kwa sababu wanaogopa macho ya watu. Macho ya watu unakutana nayo hayo hayo kwenye daladala, lakini humu kanisani unayaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kupanda daladala watu wote wamekaa, peke yako umesimama umeshika bomba? Imewahi kunitokea. Na unawaangalia hivi abiria, unawaangalia wote, unawaangalia wale uwaogopi, lakini kwa nini kanisani unawaogopa? Kuna kajini ndani labda kana kufanya ukawe na aibu. Kaambie leo katoke kwa jina la Yesu. Kuna vipepo havitolewi na mchungaji. Hapo kapepo unasema, wakisema shuhuda, naenda kusimama pale pembeni. Mbona presentation ulikuwa unaweza? Bwana Yesu asifiwe. Mbona presentation ulikuwa unaweza? Kuna jamani, presentation ya mwezi. Mimi nilikosa confidence kwenye presentation moja, nikawa naogopa kwa sababu yule mwalimu ni afkasti, anazodoa sana watu. Nikabadilisha suruali mpaka hapa. Nilipoweka suruali hapa, alikuwa kila akiniangalia anafurahi anainama. Anafurahi anainama. Mwisho akasema yule aliyeinua suruali kuliko wote atapata marks kuliko wote. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, nisikie nikwambie, kushuhudia unaweza, lakini kile ambacho umekisema ndani yako ndicho kinachokuzuia. Confidence haiwezi ikakukuta kwenye kiti ukiwa umekaa peke yako. Confidence inatengenezwa baada ya kuchukua hatua. God is good all the times. Kuna majira ya kuinuliwa kwa watu yanasubiri utii. Nenda mstari wa 6.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 6 imeandikwa, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni milango, sawa? Hiyo ni milango. Anasema utakapotii na kusikiza sauti ya Mungu utabarikiwa kwenye entrance, kwenye majira ya maingilio, alafu kwenye majira ya kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, kama umewahi kuajiriwa ukatoka kazini, namna ambayo unatoka kazini ama namna unayotoka kwenye mahusiano isipotengenezwa ukairiwaya, Bwana Yesu asifiwe, inaweza kutengeneza kazi inayofuata. Sijui kama hapo nimeeleweka. Kuna watu mmeingia kazini kwa heri, umeelewa? Alafu ukatumia nguvu zako kubwa sana kwenye ile ofisi, lakini kutoka kwako ukatoka na kilio na kusaga meno. Kile kilio ulichotoka nacho, kile kilio cha kutoka nacho ndicho kinachokufuatilia kwenye mlango wa maingilio ya kazi inayofuata. Kuna watu mahusiano yao ya mwishoni wanavyoachana, lazima polisi awepo, lazima defender iwepo, lipigwe na bomu la machozi. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi mahusiano yanavyoishia ni kipindi ambacho unajuta, unasikia maumivu moyoni mpaka unasema kama mahusiano yako hivi na yalaaniwe kwanza mahusiano, yalaaniwe mapenzi, na sitaki tena. Ile namna uliotoka ni spirit, unajua hilo. Unaweza ukacheka lakini najua utanielewa. Namna unayotoka kwenye mahusiano yaliyopita inatengeneza namna unayoingia kwenye yanayofuata.
Sio, unaelewa? Namna unayotoka mahusiano yaliyopita inatengeneza namna ambavyo utapokelewa kwenye mahusiano yanayofuata. Kwa hiyo kuna watu wanaachana na Mr. Worse alafu wanaingia kwenye mahusiano na Mr. Perfect ambaye is yet to become worse. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unajijua uliwahi kutoka kwenye mahusiano na defender, kama unajijua uliwahi kutoka kwenye mahusiano kwenye ofisi kipindi kile ukalia sana, unatengeneza msimu wa unapoenda, maana kunaenda kuzaliwa kitu hicho hicho. Nitakuonyesha kimaandiko kinaitwa panapo majira yale yale. Ipo Matendo 12 mstari wa kwanza. Panapo majira yale yale. Panapo majira yale yale ya mikate isiyochachwa. Natoka kwenye mahusiano na ugomvi na ngumi. Sio kila mtu anaachanaga na ngumi kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila, kuna watu wanaachana mpaka wazazi wanahusishwa kabisa. Wanaambiwa jamani hao wameshindwa kukaa pamoja. Huu ni uchumba tu wa kawaida. Kuna watu wakiachana mpaka wenyewe mnaliliana, lakini kuna yule ambaye mnaachana. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi huyo mtu hayuko hapa. Kuna wale wanaachana, so unajua kile kipindi inakuwa ni total depression. Amina. Ukiachana na mtu unaona majoka yanaingia dirishani, unaona mapopo makubwa kama mtu, unapigana kwenye ndoto, dada zake wanageuka simba, wanakuja kwenye ndoto, unaingia unapigwa risasi. Kuna watu wamepigwa risasi hapa kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Umepigwa, ukitoka huku vitu vyako vinavunjika, unaweza ukashika glasi zikadondoka tu. Amina. Kuna msimu ulikuwa unaanza kwenye maisha yangu, nilikuwa navunja vitu mpaka vya majirani. Nilienda kwenye chumba cha mwenzangu nikaegemea sinki, hivi sinki la kunawa mikono limewekwa na concrete. Nilipoliegemea sinki likadondoka likavunjika. Nikamwambia nikulipe, akaniambia acha tu, acha, mambo ya kawaida ya rafiki yangu. Nikaenda Tigo Pesa kutoa hela yenyewe, naenda kutoa ni ndogo. Nikashika simu nikaweka sikioni, naikuta simu iko chini imevunjika kioo. Nikapewa nyingine siku ya Jumatatu. Ijumaa nikawa naomba, nikawa katika kuomba napiga mikono hivi, nawasha taa, nimevunja simu. Nikamwambia Mungu, kama utaifanya mikono yangu hii kuvunja kila anachokishika, sitaombea watu wako. Sawa, sitaombea mtu, kwa sababu mikono hii inaombea watu wanapona, alafu vyangu navivunja. Nilisikia kitu ndani ya moyo wangu kikaniambia, unaingia msimu mpya na kutolea love ya material things. Unasikia? Ni hatari sana ukiwa mtumishi alafu una love ya material things, kwa sababu utawapenda wanaokupa na wasiokupa utakuwa tu unaenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kufika sehemu ya ibada anaombea mtu mmoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na anatajwa peke yake na kila mfano ni yeye, na hata mkitaka kuombewa anabandikwa mkono peke yake. Kwa hiyo upokee usipokee ni wewe. Ni kwa sababu yule mtu katika mikono ya mfinyanzi ya kutolewa love ya material things. Nikupe hii siri mtakatifu, kuna vitu mpaka utakapoacha kuvipenda ndipo utavipata. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu mpaka utakapoacha kuvipenda, mpaka utakapoviona ni vya kawaida. Ukiona Mungu anakupush kutoa, anakuondolea greediness. Amina. Unanielewa? Unanielewa mtakatifu? Kile kipindi nikamwelewa Mungu kwa kile alichoniambia, lakini nakwambia wiki tatu ziliendelea navunja vitu, navunja vitu, nikishika vitu navunja. Simu yangu yenyewe ndio hiyo hiyo, naivunja, ukiweka sikio nafanya tata. Inapiga kama vishoti hivi. Nikaweka pembeni, nikatumia simu. Hiyo niliyotumiwa ilikaa siku 4, kavunjika. Nikawa navunja mpaka vitu vya majirani. Nikamwambia Mungu hichi nini? Ananiambia muda wa maombi ukifika, ananiambia wahi kwenye maombi. Watakatifu, ukiona unakosa sababu za kuja kwenye ibada halafu unakuja, jiulize mara mbili. Kuna msimu ambao Mungu anauzaa ndani yako, anakuzalisha kwa nguvu, anakusaidia kupush. Tukiuliza ni wangapi hapa wana sababu za kuja kwenye ibada leo 100%, hamfiki pia 100%. Lakini umefika hapa 100%. Umenielewa? Umefika kwa sababu gani? Wakati ndani yako kila sababu inakwambia usiende kanisani, kwa sababu ni kama unapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaendelea kuja kwa sababu kuna kitu kinaenda kuzaliwa. Kuna msimu unataka uanze, na huo msimu unataka akiba, unataka information. Every new season needs information. God is good. Hapa panaeleweka. Nasema every new season needs information. Msimu mpya, alafu nikwambie, msimu mpya ukiuingia pasipokuwa na information unaweza ukadhani unaonewa, kumbe ndivyo palivyo kwenye hicho kiti.
Kuna watu hapa nawaombea na Mungu ananiambia wanaenda kwenye managerial level fulani kwenye yale ambayo wanayafanya. Lakini managerial level yoyote inatolewa mate na shetani na Mungu pia. Mungu anaitaka ili accomplish mission yake na shetani anaitaka accomplish mission yake. Kwa hiyo Mungu akikaa pale, wa shetani anaambiwa huyo ndo amekaa sehemu yako, mpige. Kwa hiyo ghafla kuna mtu ulikuwa unaongea naye vizuri anakubadilikia kwa sababu kuna position imekaa. Every big position needs defense. Amina. Usisikie tu watu wamekaa serikalini, watu wamekaa bungeni, watu wamekaa position kubwa, wanakuwa washirikina sana. No, ni kwa sababu sisi tuliookoka hatujawapresentia the God that defends. Mungu akafanyike defense kwao like a bulletproof. Wakikaa pale kwenye kiti wasisikie zile ganzi kwenye miguu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama kuna vita na wewe mtumishi umeshindwa kuwahami watu, utasikia wanakimbilia kwa adui. People of God, position unayoipata ina vita. Amina. Kuna nafasi tunaombea watu wazipate na Mungu ananiambia wanaenda kuzipata, lakini wanajiuliza kama kule kutakuwa kuna ushetani. Yes, kule palipoongezeka fedha pana ushetani kuliko ulikotoka. Kule ambako utakuwa ni icon, icon yoyote, when you are at the top you become the topic, and when you are the head you become the headline. Bwana Yesu asifiwe. Popote pale ukiwa at the top you will become the topic. Usishangae kuna ofisi toka ulivyoingia ukataja vitu vyako ulivyosomea, ghafla watu wakakuangalia kwa jicho fulani, na kutokea pale watu wakawa vikao vingi wanafanya wakati haupo. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuona watu wanaongea afu ukifika ndo wanaagana, wanaambia wewe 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 bye. Ila wewe ni zuga tu, lakini actually you are the topic because you see kwamba wewe ndio the top. Kwa hiyo Mungu akakufundishe kama uliwahi kuvunja mahusiano yoyote yale ukatoka na ugomvi, nenda katulie kwenye hayo maombi, ukamwambie Mungu, ninafuta ule msimu, maana misimu ya mwishoni ina kawaida ya kujirudia. Ndio maana Mungu katikati ya Alfa na Omega hajaweka nukta. Yeye ni Alfa na Omega, hivi vitu vinaungana, Alphaism and Omegaism. Hivi vitu vinaendana. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu ambavyo vinafatana. Vile vile ambavyo ana redeem akiwa Alpha, ndio vile anavyo redeem akiwa Omega. Mimi nakwambia, namjua mtu ambaye ameoa mara 6 au mara 7. Wote anaowaoa ni vituo vya majini. Watu wanaowaoa ni watu waliojaa mapepo kweli kweli. Wakikosa mapepo ni wachawi. Wakikosa wachawi, wakikosa uchawi ni wabibi. Bwana Yesu asifiwe. Anaoa na kuoa na kuoa, lakini ni kwa sababu ni majira yalitamkwa, ubaya haumwachi. Umenielewa mtakatifu? Jifunze kuyatengua majira mabaya. Amina. Majira mabaya yanatenguliwa na sauti ya Mungu inaongea ndani yako, inahitaji utii. Majira mabaya yanatenguliwa na imani yenye matendo. Majira mabaya yanatenguliwa na nguvu ya sadaka iliyoambatana na ibada ya shukurani. Sadaka inatengua mabaya, inatengua majira mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa mtakatifu? Kama kuna majira ya kujirudia, unaweza ukakaa na bahasha wiki mwezi mzima, unaomba, unayafuta, unayafuta, unayafuta. Ukitaka kujua break up inaweza kuwa ni majira, angalia mtu anavyoondoka, kuna maneno anatamka, anakwambia wewe umeachana na mimi, kichwa yako naijua. Hutakuja kupata mtu mwenye akili timamu kama mimi. Hutakuja kupata mtu wa maana kama mimi. Na wewe unasema kwenda wewe, koma wewe. Ukishaishia kusema koma, haishii hapo. Koma yako ni physical na maneno yake ni spiritual. Mbona tukiyaombea unasikia uchungu? Ukisikia point inaombewa unasikia uchungu, maana yake those words were spiritual. Watakatifu, kuna watu ni wa maana sana mpaka wanapotoka kwenye mahusiano. Kuna mahusiano ukishatoka, watu wote wanaokuja wanaku underestimate. Ni kwa sababu kuna majira kwenye maisha yako yameshikiliwa na namna ulivyotoka ulikotokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mtu akutamkie bitter words wakati yeye ndo amekosea na yeye ndo ameamua kuvunja huo uhusiano? And most especially nataka nikwambie, ukitaka ujue ufuatiliaji wake ni ufuatiliaji wa majira, anakufuatilia unavyoendelea. Umeshawahi kuachana na mtu akakupa updates za maisha yake? Update ya maisha yake, yani akioa anakutumia picha. Anakwambia namshukuru Mungu nimeoa. Akiwa anajenga nyumba ikiwa kwenye linta, anakwambia nyumba yangu iko kwenye linta. Akiezeka anakutumia picha, ukiblock anatuma na namba nyingine. Ama anaweza Kukufuata DM yoyote ile akatuma akaambia, nashukuru sasa hizi sikukwambia kwa sababu ambazo ziko ndani, yani kuna sababu zangu za siri nimeficha, ila mke wangu amejifungua. What is the meaning of that? Bwana Yesu asifiwe. Nini maana yake hiyo? Kama tulishaachana alafu unanipa updates za kujifungua mke na ulinificha mimba, maana mimi ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo vitu vinavyotokea kwenye jamii yetu sasa hizi. Kwa hiyo lazima tufundishe kanisani. Mungu akakufanya ukayajue majira. Ukiwa unapambana na roho ya majira ambayo inafuatilia, maombi yako yanatakiwa yawe na ufuatiliaji. Maombi ya ufuatiliaji yakoje? Wengi tuna maombi ya miamko. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ambayo sasa hivi ukisikia tunaombea msimu mpya, na wewe unatiririka na msimu mpya, huna sehemu nyingine unaigusa kidogo, labda kwenye nyimbo unaombea kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya ufuatiliaji unakuwa unaenda na Mungu na hati za makumbusho, kwamba anakumbushia swala langu. Kama kuna chochote kinataka kifufue majira niliyotoka, ninakataa kwa damu ya Yesu. Ninaomba damu ikazike kila majira ya mtu mabaya yaliyopita kwa jina la Yesu. Ninaomba majira yoyote ya mateso yaliyopita kwenye maisha yako, yaliyopita kwenye maisha yetu, yakazikwe kwa jina la Yesu. Ninaomba majira ya mateso kwa watoto wako, majira ya magonjwa, majira ya mwisho wa mwezi ambapo kuna watu wanaumwa, watu wanakosa fedha, yakafutwe kwa jina la Yesu. Yes. Ulituma neno lake kuokoa. Ufunuo 12:10. Ningekuwa wewe wakati najifunza hivi ningekuwa na nena ndani. Na nena. Natamani Mungu akuhudumie hichi kipindi. Wakati unaandika Ufunuo 12:10, nena ndani ya moyo wako. Nena ndani ya moyo. Mwambie Yesu nisamehe, nitakase. Na muone Mungu anamshukia mtu. Nasikia nguvu za Mungu zinamtafuta. Kuna mtu nguvu za Mungu zinakuja juu yake kwa ajili ya majilio mapya. Mwambie akutakase. Yes.
Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 12 mstari wa 10 imeandikwa, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Pigia mstari mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Soma Biblia kwa namna hiyo ya kujifunza. Pigia mstari hapo mchana na usiku. Huyo anayewashtaki watu ana msimu wake anaoshtaki, ashtaki muda wote. Anashtaki mchana wakati wewe una kazi nyingi, na usiku wakati umelala. Umeelewa? Anasema na ametupwa huko chini, ambaye ni mshtaki wa ndugu zetu. Anawashtaki mchana, anawashtaki usiku. Ni wakati ambao Mungu anajua kabisa adui yako, anajua mchana ni wakati you have activities. Kwa hiyo ndio maana asubuhi anakupaga himizo la kuomba. Najua upo hapa, Mungu anakuambia asubuhi omba lisali moja. Unamwambia Mungu nitaomba mchana kwa sababu saa hizi nimechoka choka, nipumzike kidogo. Unapumzika, unakula kwenye ile ndoto. Unapumzika, unapigwa hata calls kwenye yale maono. Unatoka hapo siku inaharibika yote. Alafu mchana mwenyewe huombi, mchana unaishia kujuta. Unajuta nini? Lakini asubuhi uliambiwa kwamba yashike majira kwa sababu kuna kitu mchana, kuna mashtaka yako nitaletewa mchana, na anayekushtaki amebeba uadui ndani. Na kumbuka shetani anafanya kazi kupitia wakala. God is good. Kwa hiyo Mungu amefunua siri yake ya mashtaka. Mashtaka yake anayaachiliaga mchana, mashtaka yake anayapitishaga usiku. Ndio maana kuna vipindi Mungu anataka ukawe uweponi. God is good. Hakuna sehemu salama kwa mwanadamu kama kuwepo ndani ya uwepo wa Mungu. Hakuna sehemu salama ya kulala wakati umechoka kama uweponi. Daudi alipokuwa amechoka alikuwa anaenda kulalia hekaluni karibu na sanduku la Mungu. Akimkimbia Sauli akichoka alikuwa anaenda kulala sandukuni. Kumbuka Samuel alilala pembeni ya sanduku. Biblia inasema wakati taa ya Mungu, sio taa ya Eli, taa ya Mungu haijazima, alikuwa amelala pale na Mungu akamuita. Biblia inasema Bwana akasimama pembeni yake. How interesting is that? Yaani Mungu aliacha mbingu akaja akasimama pembeni ya Samuel, na Samuel hawezi kudiscern kwamba huyu aliyesimama pembeni yangu ndiye Mungu. Pale pale akamuita Samuel, Samuel, Samuel. Samuel hajui sauti ya mtu mzima nyingine ya baba zaidi ya Eli. Akawa anakimbia kwa Eli, amemwacha Mungu pale. Msimu mpya ulikuwa unaanza, lakini hajui sauti ya Mungu aliyomuita. Unaweza ukawa msimu wako unaanza, lakini haujadiscern sauti ya Mungu inayokusemesha kila siku. Lakini ukiwa kwenye ibada ya shukurani, ukiwa kwenye ibada ya kumwambia Mungu ninafungua msimu wangu mpya, ghafla unaanza kujua huyu anayenisemesha, huyu mtu anayepita hapa kila siku sio kawaida.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu anayepita mtakatifu, nikwambie hichi kitu Mungu amenitokea, amenifanyia zaidi ya mara moja. Msimu mpya ukitaka kuanza, wanapita watu kwenye maisha yangu na nafsi yangu inanishuhudia kwamba huyu sio mtu, ni malaika. Nampa. Bwana Yesu apewe sifa. Alipita mtu karibu yangu akaniomba hela nikakataa. Nilipokataa Mungu akaniambia, what if it was an angel? Nikaingia kwenye toba muda mrefu sana. Nilipoingia kwenye toba nikamwambia kama ni malaika rudi. Alirudi mtu yule siku nyingine na nguo zile zile na nikiwa na kiasi kile kile cha pesa. Kile kile. Kumbuka majira ya kujiliwa kwa mataifa mengine yalipofika, Mungu alituma malaika kwa Kornelio. Ninamwomba Mungu akatume malaika kwenye maisha yako na ukamjue, ukalisema kwamba huyu sio pepo, huyu sio mchawi, huyu ni malaika wa Mungu, nimetumiwa ili nikapate kuinuliwa. Mungu akakuinue kwa jina la Yesu. Misimu iliyopita ipite. God is good. Hii injili inaeleweka. Watakatifu, injili inaeleweka. Nilikwambia kuna malaika aliingia darasani na watu wote wakamkataa, nikamshika na nikampa hela akanirudishia. Ilikuwa ni msimu mpya, msimu wa kupewa nguvu katika huduma. Nikwambie kitu ambacho tulikuwa tunafanya. Tulikuwa tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume kama wanafunzi bado wadogo. Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura 4 kila siku. Ina sura 28. Ukisoma 4 kwa siku 7 umemaliza 28. Wakati tunasoma siku zinakaribia za kujazana Roho Mtakatifu, ndio yule mtu ameingia kwenye darasa, nikamshika. Nilipotoka pale, Roho Mtakatifu alishuka sana kwenye chumba cha maombi. Bwana Yesu asifiwe. Majira yako ya kujiliwa yakifika ukayajue, usije ukafukuza watu waliotakiwa kuwakaribisha na ukawakaribisha waliotakiwa kuwafukuza. Nayaona majira ya mtu yanaenda kuanza. Majira mapya yanakujaga na ukaufu. Majira mapya yanakujaga na maswali kichwani kwamba kama Mungu yuko pamoja na sisi, mbona mabaya haya yametupata? Tumesikia habari njema, aligawanya bahari, lakini leo Midiani anatuua. Unaniambia mimi shujaa wakati nakanda ngano ya mwisho hivi, na Mungu anamwambia inuka na nguvu zako hizi uende ukapigane na Midiani. Ninakutamkia ambaye sasa hivi umekaukiwa, ambaye unapitia kipindi kigumu, unajua kabisa kwamba peke yangu siwezi, ninahitaji msaada. Ndicho kipindi ambacho Mungu anataka ukajue kwamba wewe ni shujaa na utainuka na nguvu zako hizo hizo. Karabashata na masika. Nasikia maji yametibuliwa, nasikia maji yametibuliwa, na Mungu ameniambia majilio ya mtu yamefika, kipindi chake cha kuinuliwa kimefika. Amedhalilika, ameteswa, amebezwa, lakini kipindi chake cha majilio kimefika. Nitakapokuja na hayo majilio akapate kuelewa, ili watakapojenga boma akawe na nguvu kuliko hilo boma, akaweze kulibomoa. Kama Mungu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, ninakuona ukishuka kwa mtu hapo hapo ulipo, unatamka tu toba ndani yako, unatamka tu toba, unamwambia Yesu nisamehe, Yesu nitakase, majilio yangu yamefika, majilio yangu yamefika, wakati wa kuzaa umefika. Watakatifu, kuna watu hawana nguvu ya uzazi huo, kuna watu wamechoka. Nisikilize, ukiona majilio yamefika na unakula ndotoni ama unakatishwa tamaa, shetani anakuletea vitu vingi vya kufanya ili amalize nguvu ya uzazi wa kile kipindi. Sasa Mungu anataka akufundishe kwamba majilio yamefika na wingu limefunguka. Anataka ukajiunganishe na hiyo baraka. Unapojiunganisha, unapoomba, unapofanya hicho kitu, Mungu anafanya kile alichokusudia. Ninamwomba Mungu wa Israeli, Mungu wa Eliya akayasababishe majilio.